Kaseja Yanga walikuwa wanamsumbua wakati ule, wakati kocha ni huyu nani ambaye yuko Namungo sasa hivi. Simba ni muda mrefu wao walikuwa wako sawa muda mwingi. Kwa Simba kulikuwa na kesi moja tu ya yule kijana mmoja kitambo, hajarudia kwa kweli, hawajarudia. Kwa hilo Simba naweza nikawasifia, ni muda mrefu kwenye wachezaji wao wanaweza kuwa nani, walikuwa wanaweza kufanya kile ambacho kinatakiwa. Tibwa na yaani nakwambia kesi ambazo zipo, kuna hawa Mashujaa, kuna na kesi ya KMC. Unajua hivi vilabu vina kitu ambacho kimoja sisi tumeisha kipinga kuliko walioko kwenye timu kubwa.
Umehitaja sana Yanga hapa, ina maana Yanga ndo
Yanga walikuwa na kesi nyingi. Kwanza nashukuru, naweza kusema sasa hivi nitoe pongezi. Kitaratibu na kimatakwa, unatakiwa unapomwacha umpe stahiki zako zote za mishahara mpaka tarehe ya mwisho wa mkataba mlioingia, kwa sababu hakuna mkataba unaovunjika usiokuwa na thamani kwenye pesa za mishahara, ambapo umemvunjia mkataba leo wakati mkataba wake una mwaka mzima mbele. Kwa hiyo ile pesa ya mshahara miezi yote iliyobaki lazima mchezaji apewe. Ndio kesi ambazo sasa hivi sisi tunazo nyingi, ziko shirikisho kwenye msimu huu, kipindi hiki cha usajili. Shida waje, kwa sababu mchezaji haki yake ya msingi ni kupata stahiki zake. Anafanya kazi ili apate mshahara, apate posho zake, apate marupurupu yake yale waliokubaliana kwenye mkataba. Na ipelekee pia kwenda huko chini wajiandae kuwa na mikataba iliyokamilika kwa wachezaji. Hatuwezi tukawa na wachezaji.
Karibu sana. Hii ni Like Media kama ambavyo unaweza kaona pia na EFM tuko hapa 93.7. Karibu sana ili tuweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na habari za kimichezo. Lakini nikwambie story ambayo pengine inaweza kukufurahisha sana ni kuhusiana na kuku ambaye anaudonoa mchele. Unaweza ukamrushia mchele akaudonoa akaudonoa, lakini baadaye anaenda kukuchanganywa mchele aliyoudonoa pamoja na mchele uliopikwa, anakuwa kitoweo. Karibu sana, mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa story mbalimbali za kimichezo, na hapa niko na mwenyekiti wa wachezaji Tanzania. Hapa nazungumzia SPUTANZA. Utakuwa unafahamu kwamba wachezaji wana mwenyekiti wao. Niko naye hapa Kisoki kuweza kuzungumza naye. Pengine ungetaka kuyafahamu majina yake kamili, lakini pia nafasi yake ya uwenyekiti kutoka kwake mwenyewe ili uweze kufahamu, lakini baadaye tutaenda kupiga story nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa uzifahamu. Mimi nakupa story hii hapa kwa kuhusiana na mambo ya kimichezo. Heshima yako mkubwa.
Salama, habari za kazi?
Safi, pole na majukumu.
Asante, habari za shughuli zaidi na wewe.
Namshukuru Mungu. Hebu wajalie majina yako kamili na nafasi yako.
Mimi naitwa Musa Mohamed Kisoki, mwenyekiti wa chama cha wachezaji mpira wa miguu Tanzania. Chama ambacho kilianzishwa toka mwaka 2003. Mimi nimekuwa mwenyekiti sasa hivi karibu watano toka chama kimeanzishwa.
Naam, bila shaka utakuwa umemsikia vizuri. Nitaka usikie jina lake, pengine unaweza ukafikiria pengine nimekuongopea. Hapa niko na bosi au mtetezi au kaka au mzee au kiongozi wa wachezaji wote ambao wanacheza sasa hivi. Bila shaka niko naye hapa, ataenda kujibu hoja za msingi na tutaenda kufahamu mengi sana kuhusiana na mambo mengi kuhusiana na wachezaji, yale ambayo yanaendelea kwa upande wa wachezaji. Vipi, hebu tuambie Kisoki, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea ndani ya chama cha wachezaji wa mpira miguu Tanzania, kuna lipi kubwa ambalo pengine tulifahamu kutoka kwako
Kubwa zaidi kuhusu cha SPUTANZA kwa maana ya chama cha wachezaji mpira wa miguu Tanzania, sasa hivi kwa mujibu wa kanuni namba 69 ya kanuni zinazoendesha ligi mchezo mpira wa miguu, wachezaji wote sasa hivi ni wanakuwa wanachama wa SPUTANZA kwa mujibu wa kanuni hiyo.
hata bila kujisajili?
Kwanza sifa mojawapo ya kusajiliwa ili acheze mpira Kwenye ligi zinazosimamiwa na shirikisho lazima awe mwanachama wa SPUTANZA
Kwa hiyo kila mchezaji ni mwanachama wa SPUTANZA.
kwa mujibu wa kanuni. Zamani ilikuwa ni mapendekezo yake awe mwanachama asiwe mwanachama, lakini tunashukuru Shirikisho la Soka Tanzania chini ya Rais Wallace Karia walikaa kamati yao ya utendaji, walisikiliza maombi yetu, kwa sababu ombi hili la wachezaji kuwa wanachama wa moja kwa moja tulilianza toka miaka 2000, lakini tunashukuru miaka hii ya 23 Disemba kwenye mkutano mkuu wa shirikisho viongozi hao waliamua kutangaza rasmi kwa mujibu wa kanuni wachezaji wote wanaocheza ligi zinazosimamiwa na shirikisho watakuwa wanachama moja kwa moja wa chama cha wachezaji.
Mkutano ambao ulifanyika Iringa bila shaka.
No, ulifanyika Mwanza Disemba 23.
Sio ule wa Iringa eh?
Sio ule wa Iringa.
Okay.
Huu wa Iringa umefanyika mwaka huu, ulikuwa ni mkutano wa kawaida.
Ndio.
Ambao ulioamua hivi ni mkutano uliofanyika Mwanza Disemba 23.
Umepata urahisi gani sasa mara baada ya kanuni hiyo kupita na kuonekana kama sasa imekuwa lazima kila mchezaji awe mwanachama wa SPUTANZA? Urahisi ambao umeupata, pengine hata ugumu ambao umeupata.
Urahisi nilioupata, nitasemea urahisi zaidi kwa sababu ugumu ulikuwa zamani kabla ya hawa watu kuwa wanachama kikanuni. Sasa hivi kwa mujibu wa katiba ya shirikisho, kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha ligi, mchezaji anakuwa ni mwanachama moja kwa moja, kiasi kwamba hata kiongozi wa klabu anajua hii ni kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa katiba, lazima ni wakubali kama hawa ndio wanakuwa wasimamizi wa wachezaji ambao ndicho chama chao. Ndio urahisi mkubwa kiasi kwamba hata kwenda kwenye vilabu kuandika barua kuomba na wachezaji sasa hivi inaniwia rahisi zaidi.
Vipi lakini zamani kuna wachezaji ambao walishai kugoma kabisa kuwa wanachama wa SPUTANZA.
Hakuna actually mchezaji aliogoma, ila wachezaji wengi walikuwa wanakuja SPUTANZA baada ya kuwa na matatizo na vilabu vyao pindi pale wanapoanza usajili, wanavyoachwa kwenye usajili. Kwa hiyo ndio walikuwa wanakumbuka kama kuna chama cha wachezaji ambaye ni mtetezi wetu, twende. Na kiukweli ni kwamba toka tumeanza kuwatetea wachezaji kwenye matatizo yao na vilabu, chama kama chama hakijawahi kushindwa kesi hata moja.
Hakijawahi kushindwa hata moja.
Hakijawahi kushindwa kesi hata moja, kwa sababu tunaenda kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa. Hiyo ina maana gani? Idadi kubwa ya viongozi wa hivi vilabu hawaendi mara kwa mara kupitia kanuni zinazosimamia soka. Hiyo mikataba yao wenyewe wanayoitengeneza ili wachezaji wasaini, wao wenyewe wanashindwa
Kuifafanua.
kuielewa, kuifafanua. Kwa hiyo unakuta mtu anaandika kitu kwenye mkataba, mchezaji maskini bila kujua naye anasaini. Siku akija kupata matatizo mchezaji akija kwetu, tukienda shirikisho kulalamika, tukakutana na kamati ya katiba, sheria na wachezaji, tukafafanua vipengele vilivyoko kwenye mkataba, hatimaye utakuta mchezaji anafanikiwa na kushinda kesi husika. Hatujawahi shindwa kesi hata moja.
Kesi ya mwisho kuiamua mpaka mkashinda ilikuwa ni kesi ya nani?
Naweza kwanza tukajisifia kwenye kesi ya Faisal kwa sababu tuliweka bayana kabisa kama ili kuvunja mkataba wa Yanga na Faisali lazima Faisali aiandikie Yanga, ndio taratibu zinazosema mpaka FIFA. Na baada ya kuiandikia Yanga na mama kuingilia kati yale mambo, lakini tulianza sisi kutoa ushauri huo pasi na kwamba hawakuja kwetu, lakini tuliweza kuongea na meneja wake kwa simu, tukamwelekeza nini cha kufanya, tukamwambia usiende shirikisho, shirikisho hajaingia mkataba na mchezaji, mchezaji kaingia na mkataba na club, kwa hiyo anatakiwa aandikiwe barua ni club. Kwa hiyo walijaribu kufuata huo. Sasa pindi wakati wanaendelea, ndio mama akaingia kati akasaidia, akaomba lile kesi Mheshimiwa Rais yeye.
Mama kwa maana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kesi ni nyingi sana ambazo tumezisimamia nyingi mno kwa wachezaji wa zamani walioacha na vilabu zao, wakina Cannavaro, wakina Kaseja, Yani Cannavaro alikuwa kaondoka Yanga, lakini alikuwa na wadai Yanga.
Cannavaro ilikuwa inahusiana na nini?
Kwa hiyo walipoleta kesi kwetu, tukatazama taratibu, tukatazama makubaliano, tukakuta Yanga wana haki ya kumlipa Cannavaro. Kwa hiyo hata tulipoingia kwenye kesi, maana sisi kwanza tunawasiliana na club kama kuna tatizo 1 2 3 4. Tukiona klabu hawatupi jibu la kutosheleza au hawana nia ya kutaka kumlipa mchezaji, basi huwa tunamwandikia katibu mkuu wa TFF kulalamika, tukiomba msaada atusaidie, na usaidizi wake yeye unakuwa ni kuipeleka ile kesi kwenye kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo mule ndio tunapambana mpaka Cannavaro aliweza kulipwa takriban milioni 11. Kaseja Yanga walikuwa wanamsumbua wakati ule, wakati kocha ni huyu nani ambaye yuko Namungo sasa hivi. Umeona, tukaingia kati tukamtoa Yanga, baadaye akaenda Namungo. Kuna kina Beno Kakolanya walikuwa Yanga wanasumbuliwa, kwa tukatoa wachezaji wengi wengi sana nikiwataja, ambapo sasa hivi hawa vijana wadogo wa hizi timu ndogo ndogo tumegundua ndio wanapata matatizo zaidi kuliko walioko kwenye timu kubwa.
Umehitaja sana Yanga hapa, ina maana Yanga ndo wa
Yanga walikuwa na kesi nyingi. Kwanza nashukuru, naweza kusema sasa hivi nitoe pongezi kwa uongozi huu wa sasa hivi, sio wa Engineer Said.
Engineer Said.
Kesi nyingi sana Yanga hakuna, ni hizo za au wachezaji wa kigeni wanajua jinsi ambavyo wao wanaingia nao mikataba, lakini hizi za wazawa sasa hivi hakuna. Manake kesi za mwisho ambazo tumeweza kuwasaidia wachezaji wa kina Pato Ngonyani wale, kuna yule kijana wa Kizanzibari mrefu alikuwa anacheza fullback Yanga nani, umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo zile ndio zilikuwa kesi, lakini ulipoingia utawala huu naona wameweza kustabilize kitu, hata wanapomwacha mchezaji basi wanamwacha kwa ile kawaida ambayo kanuni zinataka.
Kwa hiyo malalamiko sasa hivi hakuna.
Kwa upande wa Yanga sasa hivi hakuna, na Simba ni muda mrefu wao walikuwa wako sawa muda mwingi.
Simba.
Kwa Simba kulikuwa na kesi moja tu ya yule kijana mmoja kitambo, tuseme ile na Messi, kwa maana Singano, ambapo kulikuwa kuna uharibifu wa mkataba na kesi ile tukashinda.
Yeah. Toka kesi ile Simba hajarudia tena kufanya makosa.
No, na Simba walihusika tu kwenye kesi moja, yule kijana alikuwa beki nani yule mfupi, ilikuwa kavalishwa jezi ya Yanga huku angali yuko ni mchezaji wa Simba.
Nani huyo?
Na kipindi alienda kucheza nje akarudi tena, ndio Mtanzania ya
Wa Kitanzania au nje wa nchi? Beki.
alikuwa ni fullback wa kulia nadhani. Jina ni
Miaka gani?
kama miaka 5-6 nyuma. Jina linakuja linatoka, lakini alikuwa ni fullback wa kulia wa Simba, akaondoka akaingia Yanga.
Beki ya kulia wa Simba.
Umeona kulikuwa na kesi mvutano mkubwa, kama Yanga wamemvalisha jezi, sisi tukaingia kati kumtetea mchezaji, akaweza mchezaji asipate adhabu kwenye ile kesi. Umeona eh? Na Yanga wakawa wametozwa faini nadhani takriban shilingi milioni 50 ili kulimaliza, na Yanga wakamchukua yule anaitwa Sambo de Kesi, Hassan Kesi.
Ah, Hassan Kesi, okay, yeah.
Yeah, you are right, Hassan Kesi, yeah.
Alitoka Simba kaenda Yanga.
Baada ya hapo sikuwahi kuona kesi ya Simba, sikuwahi kuona mchezaji ambaye amekuja kulalamika kuhusu klabu ya Simba. Lakini baada ya kuingia Yanga walianza kufata taratibu nzuri pale
Shida kubwa iko kwenye klabu ya Geita.
Geita, kuna Mtibwa, yani nakwambia kesi ambazo zipo, kuna hawa Mashujaa, kuna na kesi ya KMC. Unajua hivi vilabu vina kitu ambacho kimoja sisi tumeisha kipinga, wanatumia pindi unapofika wakati wa usajili, wanamwandikia mchezaji kwenye mkataba kwanza. Kuna mahali inasema mchezaji asipocheza 40% mkataba unavunjika. Sasa sisi huwa tunauliza kwa hesabu zipi labda 40%, kwa sababu anayepanga timu ni kocha, mchezaji ajipangi. Umeona? Sasa ukimwambia Kwa 40% asipotimiza unakuwa na mchezo. Labda utuambie kama participation yake ya mazoezini ikiwa mbovu, asipokuwa na hesabu nzuri mazoezini labda, lakini ukimwambia asipocheza kucheza ni mpaka mwalimu wao. Kwa hiyo wanashindwa sana kwenye hiki kipengele, na maskini hao watoto huwa wanasaini bila kujua kipengele hiki kina maana gani. Kipengele hiki kinaweza kikamvunjia mkataba kwa sababu kwa kakubali na kasaini. Sasa tunafanya nini wanapokuja kwenye kipengele hiki? Sisi tunawaambia tujue mchezaji kamecheza mechi ngapi kwenye timu yako. Maanake juzi nimepata kesi mchezaji kacheza mechi 18. Kwa sababu utakapomvaliza jezi ya substitution mchezaji, sisi tunamhesabu kama kacheza.
Kacheza.
Kwa hiyo unaweza kukuta sabu mchezaji kakaa mara 10 kacheza mechi 7, huyo kwa maana
Yaani kaingia kucheza mara 7 yuko uwanja
hata kama hajacheza siku ile, kuvaa tu jezi tayari ni mchezaji siku hiyo, kocha akakuamini, ndio maana akakupa substitution.
ni mchezaji.
Kwa hiyo unakuta mchezaji ka participate mara 18. Leo unakuja kipindi cha usajili unamwambia kama ukutupa 40%. 40% ya mechi 30, sijui utaigawa vipi? Unaweza ukaigawa? Huwezi kuigawa. Kwa hiyo sababu hiyo inakuwa ya msingi, na bado kipengele hicho kinaendelea. Nadhani katibu wangu sasa hivi anataka kuandikia shirikisho kwa sababu kuwa na mikataba ni kanuni ya shirikisho, na shirikisho wenyewe kwenye kanuni zao wamesema vilabu vitaenda kutengeneza mikataba inayofanana na ile itakayotolewa na shirikisho.
Ndio. Shirikisho.
Hawajafuta hicho kipengele. Tunataka kutumia kipengele hicho ili hii mambo ya 40% itoke. Kama unamwacha mchezaji, toa sababu ya kusema labda kiwango chake hakiridhishi, na tutakayemwamini ni kocha atakapoandika kwenye yale manani yake ya mwisho wa ligi kuwa mchezaji Musa Kisoki kiwango chake kimedidimia kwa sababu 1, 2, 3, 4, sisi tutaafikio. Na
Kwani ndio inakuwa sababu ya kumfanya asipate haki yake labda ya mshahara na vitu vingine.
sasa nakuja huko. Taratibu ni kwamba unapoingia mchezaji mkataba leo tarehe 25 mwezi wa 6, sio? Mkataba huu utaisha mwaka 2026. Kwa hiyo unapofika usajili wa 25 unamuingua huyu. Sasa kitaratibu na kimatakwa unatakiwa unapomwacha umpe stahiki zako zote za mishahara mpaka tarehe ya mwisho wa mkataba mlioingia, sababu hakuna mkataba unaovunjika usiokuwa na thamani. Sasa viongozi wengi wanawaachisha wachezaji kwenye vilabu vyao bila kuwapa stahiki zao mpaka ile tarehe ya mwisho ya mkataba inapoisha. Matatizo haya yako sana, sana kwenye hivi vilabu vidogo vidogo vya Premier hivi.
Lakini hata hivyo vikubwa Kisoki, Musa Kisoki, kama vilabu vikubwa vimekuwa na shida kuhusiana na wachezaji wa kimataifa, na inalazimika mpaka kupushiwa mpaka kuelekea kasi si wapi huko na vitu kama hivyo, mpaka FIFA anaingilia kati.
Ndio.
Uoni ili tatizo inawezekana ni kubwa pia kwa wachezaji wa humu ndani, kwa sababu kama wale wanalazimishwa, kwa maana kuna wachezaji huku ndani nao wanafanyiwa hivyo, isipokuwa pengine hawajui sheria na taratibu na wapi wakalalamike.
Labda mimi research yangu niloifanya kuhusu wachezaji hao wa nje. Unajua kwanza kusajili ni gambling, ni kamari. Wachezaji wengi wanaokuwa na matatizo na hivi vilabu mpaka kwenda kufika FIFA kutokulipwa stahiki zao ni wale ambao wanategemewa kuja kucheza mpira, lakini akishafika nchini anakuwa sie yule waliye mtarajia.
Mtarajia.
Na sasa kumbuka tunasajili mwezi wa 6 huu. Sasa kama dirisha liko wazi, kuna dirisha dogo mwezi wa 12. Sasa huyu asipotengeneza hapa performance nzuri, wanakuja kumwasha dirisha dogo, wakati na wao nadhani wanakuwa hawajajiandaa Wa mambo ya pesa za kumlipa. Wanamtoa kwenye system ili waweze kuongeza watu ambao wakidhani watakuja kuwasaidia. Sasa tutakupa leo, tutakupa kesho, tutakupa kesho kutwa. Hao wenzao wao wachezaji wengi wa kigeni, kwa sababu wanakuwa na wasimamizi huko nje, wanakuwa sio rahisi tena kurudi hapa kulalamika shirikisho. Wao wanachukua documents zote wanapeleka FIFA na wanapata majibu. Pia kuna gharama, sio ukipeleka FIFA manake unaenda bure, hapana. Kuna gharama zao ambazo wanatozwa kuweza kufanikisha hizo kesi. Wataulizwa Yanga, wataulizwa Simba, wataulizwa Azam kuhusu mchezaji huyu na huyu, umemwacha, ndio nimemwacha na nini, tunataka umlipe. Wanacholipwa wale ni yale makubaliano ya kimkataba ya mshahara mpaka siku ile ya mwisho ya mkataba.
Mkataba.
Ndicho na sisi tunachopigania kwa wachezaji hao wazawa.
Kwa hiyo hawahusiki na masuala mazima ya signing fee na vitu kama hivyo, hawahusiki navyo.
Signing fee mara nyingi naona watu wengi huwa wanapewa pesa yao yote wanapoingia kwenye hivi vilabu. Basi kama hawajapewa yote, basi wanapewa karibu 80% au 85%. Kuna ambayo ile 15 inayobaki inakuwa ni rahisi kumpa mchezaji. Wengi wanalalamika kwenye pesa za mishahara, ambapo umemvunjia mkataba leo wakati mkataba wake una mwaka mzima mbele. Kwa hiyo ile pesa ya mshahara miezi yote iliyobaki lazima mchezaji apewe. Ndio kesi ambazo sasa hivi sisi tunazo nyingi ziko shirikisho kwenye msimu huu, kipindi hiki cha usajili.
Yaani hizo sasa hebu niambie zinatoka kwenye hasa kwenye timu zipi na zipi?
Tuna kesi za Mashujaa kama nilivyokuambia. Tuna kesi moja ya KMC tumeipata jana. Leo pia
Inamhusu nani ya KMC?
Kuwataja majina si rahisi, lakini ni mchezaji wa KMC ambaye wao walimtoa na Mungu wamemvunjia mkataba, wamempa na barua ya release. Kuna wachezaji wanaodai Geita, kuna wachezaji wanaodai Mtibwa. Takriban karibu klabu zote hizi ndogo zina matatizo. Unajua hiki kipindi cha usajili watu wanaamua kutengeneza timu, wana hamu ya kutengeneza timu. Kwa hiyo inafika toa Kisoke, toa Abdalla, toa Juma, toa nani, toa nani, ingiza huyu, ingiza huyu, bila kukumbuka hawa na watoa mikataba yao bado na wanastahili kupata kila kitu.
Na wewe ndo mwenyekiti wao huko hapa sasa, hebu waambie inakuwaje. Pengine niwaambie jamani, kama kuna mtu yote na ndugu yake ni mchezaji, huyu ni mwenyekiti wa wachezaji wa Tanzania wote, ni First League, Championship pamoja na ligi kuu mpaka wanawake.
Wachezaji wote, mpaka wanawake ni wanachama.
E bwana, mtu yoyote ambaye uko kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi za chini mpaka ligi za mikoa huko, huyu ndo mwenyekiti wa wachezaji wote na niko naye hapa nazungumza naye.
Na hata wa mikoa wasisite, kwa sababu sisi tuna takriban viongozi mikoa yote.
Ndio.
Wao wanaweza kuwasiliana na wenye viti wa mikoa wa FA za mikoa, wakawaambia viongozi wa SPUTANZA ni nani, kwa sababu tuna viongozi sasa hivi kila mkoa, na hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya TFF ambayo inatupaswa sisi tuwe na viongozi, tuwe na branches nchi nzima, ili kurahisisha wale wa mikoa, basi shughuli yao itafanyika mkoani, wasipate usumbufu.
Ili wasipate usumbufu.
Wale wa championship pamoja na wa ligi kuu, nadhani na first league watahudumiwa na taifa huko. Tumeenda hivyo, tunaenda hivyo, wasipate shida, waje, kwa sababu mchezaji haki yake ya msingi ni kupata stahiki zake. Anafanya kazi ili apate mshahara, apate posho zake, apate marupurupu yake yale waliokubaliana kwenye mkataba. Na ipelekee pia kwenda huko chini, wajiandae kuwa na mikataba iliyokamilika kwa wachezaji. Hatuwezi tukawa na wachezaji wanacheza tu mpira hawana mikataba, hata anapopata matatizo Tunakuwa tunaanza kuhangaika kama alivyohangaika yule mchezaji aliokuwa akicheza Polisi ambaye alipata ajali wakiwa barabarani na timu ya Polisi, ikaja kuonekana hata bima hana, sio? Kwa hiyo tatizo kaenda nalo hilo muda mrefu mpaka wakatokea wasamaria wema ambao waliweza kumsaidia na kuweza kufanikisha.